Taratibu za viapo ni usafi, usafi wa mazingira, kushirikiana na mamlaka kuifanya Kariakoo kuendelea kuwa hub ya kibiashara. Anasema Haji bwana, nataka kufanya biashara. Nani kakwambia? He? Nani kakwambia? Si fahari bwana. Sasa tutabaki na Kariakoo ile ile zamani. Hapa panauzwa mabungo sehemu na sehemu, Kariakoo panauzwa mabungo. Mabungo hapa ndizo pilipili nyingi, hakuna. Hakuna. Itakuwa eneo la kibiashara na lazima tulilinde. Kwa hiyo mimi ni wasihi wanahabari, mtusaidie, tunalo eneo la kujidai pale kituo cha TRA kinatakiwa kituo. Halafu niwaambie kitu kimoja kizuri sana ambacho rais anakifanya. Juzi alisema vizuri sana, atawarasimisha wafanyabiashara ndogo ndogo kwa kuwatafutia maeneo mazuri zaidi ya kufanya biashara zao, huku akitoa fursa kwa wafanyabiashara wengine kuendelea kufanya biashara zao. Hapo Kariakoo tuna mafungu matatu. Tuna wakazi, ndio kinasie wakazi, tuna wafanyabiashara wenye maduka, lakini tuna wafanyabiashara ndogo ndogo. Hawa wote wanastahiki haki kwenye mji wa Kariakoo. Hawa wote ni Watanzania wenzetu. Hatutatoa kipaumbele kwa kundi moja tu la wakazi au wafanyabiashara au wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojulikana kwa jina la macho. Wote wana haki, lakini kila mmoja lazima azingatie na haki za mwenzio. Inapoishia haki yako, basi jua kuna na haki ya mwenzio. Ya lazima tuzingatie hilo. Mimi sitakuwa diwani wa kukaa ofisini. Na ofisi nishapata Kariakoo. Zamani Kariakoo ilikuwa na ofisi ya diwani ndani ya kata. Lakini mimi kwa uharaka na niseme na kiherehere cha kutaka kufanya kazi, kwenda kusimamia kazi za watu, nishapata ofisi. Tairisha kama alivyosema mambo yote ya Disemba. Mimi Disemba huwa najiachia. Lakini nimwambie hata familia yangu sinyanyui mguu kwenda kokote. Sana sana kama nitajaliwa nitakwenda Umra siku mbili basi. Lakini sina likizo kwa sababu kuna shida za watu. Mimi nimeomba nafasi kutatua shida za watu. Sikuomba nafasi kufanya show. Ningeendelea kabisa kwenye mpira. Hii juzi juzi hapa nilikuwa tayari nishachukua chakula kwenye club moja kubwa sasa hivi. Kubwa. Sio Simba. Akimsibadilishe.